Saa chache kabla ya kutekelezwa kwa mpango huo, kutokana na ucheleweshwaji wa majina ya mateka kutoka Hamas, Israel iliendelea na mashambulio yake kaskazini mwa Gaza na kuwaua watu wanane huku zaidi ya 25 wakijeruhiwa. Msemaji wa shirika la ulinzi wa raia wa Gaza, Mahmud Basal, amesema Hamas ilichelewa kutoa orodha ya majina ya wale watakaotolewa katika kundi la kwanza kutokana na sababu za kiufundi. Iwapo usitishaji mapigano utaendelea, jumla ya mateka 33 waliochukuliwa na wanamgambo wakati wa shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel watarejeshwa kutoka Gaza ikiwa ni awamu ya kwanza ya siku 42. Akizungumza na shirika la habari la AFP, Shukri Al-Tamim, ndugu miongoni mwa mateka wa Palestina wanaoshikiliwa Gaza, amesema huu ni wakati muhimu na huenda akaungana na ndugu yake.
خفنا انه ما نقدر نغادر مدينة الخليل.
Tulikuwa na wasiwasi kwamba hatungeweza kuondoka Hebron, kwa hiyo tulikuja Ofel huko Ramallah jana jioni na tumekuwa tukingoja tangu jana. Hatuwezi kuelezea furaha yetu na tunatumai furaha yetu itaungana na familia na wafungwa wote.
فرحة جميع أهالي الأسرى.
Awali ofisi ya Netanyahu ilisema usitishwaji mapigano usingeanza hadi Israel ipokee orodha ya mateka watakaoachiliwa, huku Hamas ikielezea ucheleweshaji huo kama sababu za kiufundi, ikiongeza kuwa kulikuwa na utata wa hali ya uwanjani na mashambulio yaliendelea. Hata hivyo, baadaye ilichapisha majina ya wanawake watatu wa Israel yatakayotolewa. Israel ilithibitisha kupokea orodha hiyo na kusema ilikuwa ikiangalia maelezo kisha kuidhinisha usuluhishi kuanza saa 5:15 asubuhi kwa saa za huko. Hata hivyo, picha za moja kwa moja kutoka kaskazini mashariki mwa Gaza zimeonyesha moshi takribani dakika 30 baada ya makubaliano kuanza, na baada ya dakika 30 nyingine jeshi la Israel liliendelea kushambulia ndani ya eneo la Gaza kufuatia agizo la Netanyahu. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar ameonya kwamba eneo la Mashariki ya Kati litaendelea kuyumba iwapo Hamas itaendelea kutawala katika ukanda wa Gaza. Mohamed Wamlume, UFM.
Taarifa yake Mohamed Wamlume inatufikisha saa 12 na dakika 22, na tumemwalika hapa studio mchambuzi wa siasa za kimataifa akibobea hasa katika eneo la Mashariki ya Kati, Ibrahim Rahby. Rahby, karibu sana na asalamu alaikum.
Waalaikum salam, shukran sana.
Makubaliano usitishaji wa mapigano ndo yameanza. Kwa nini Israel wamewaachia wafungwa 90 na Hamas wamewaachia mateka watatu? Yaani hii ina tafsiri gani? Hawa ni wachache na hawa ni wengi.
Uwiano wake tu hatuuelewi kwa nini?
Hiyo inatokana na maandishi ya kwenye makubaliano katika mkataba wenyewe ulivyoandikwa kuwa kuna awamu wataachiliwa 1 kwa 3, kuna awamu wataachiliwa 1 kwa 2, lakini kuna awamu wataachiliwa tu zaidi ya hiyo. Yaani haya ni makubaliano ambayo yaliyopo, kwa sababu ukitazama kwa idadi ya mateka wa pande zote mbili waliopo Israeli ni wengi zaidi. Idadi inakadiriwa kati ya 11,000 mpaka 12,000 wako kwenye magereza ya Israeli. Upande wa pili huku ni kati ya 97 na 101. Sasa tunataka tuwa balance hawa watu wote kwa hawa. Yani kuna hili kundi la kwanza ambalo la mateka ambao watakuwa 33, itakuwa ni kubadilishana hivyo hivyo kati ya 90 na 95. Lakini kutakuja kama wataingia kwenye makubaliano ya awamu ya pili na ya tatu, hapa kuna kundi pia la wanajeshi, askari ambao hesabu yake haiwezi kabadilishana tena 1 kwa 3, kwa sababu kwa hii hesabu inaonyesha kuwa 1 kwa 30, 3 kwa 90 ndio inavyokuja. Sasa hesabu itagoma mbele, hesabu itakuja kati ya 1 mpaka kwa 100 au kwa zaidi au kwa 1000, kwa sababu kumbuka mwaka 2011 Hamas walikuwa wanamshikilia Gilad Shalit, mwanajeshi wa Israel ambao walimshikilia kwa miaka 5. Alibadilishana na wafungwa wa Palestina 1027. Na rekodi iko hivyo, mwaka 83 wamewahi kubadilishana, mwaka 85 wamewahi kubadilishana, 2014 wamewahi kubadilishana. Hivi ni vitu ambavyo vimekuwepo toka zamani. Lakini kitendo tu cha kubadilishana hiki kinatakiwa watu wajiulize maswali kuwa kwa nini tulikuwa tunaambiwa mateka wa Israeli wanashikiliwa? Kwa nini huku wanatoka wengi zaidi? Hakuna mtu anauliza hawa waliendaje huku. Kwa hiyo ukirudi nyuma zaidi utaona kuwa upotoshaji ulikuwa ni mkubwa zaidi awali. Hamas kwa nini walichukua watu? Kwa sababu walitaka watu wao waachiliwe. Wakati Hamas wanachukua wale 200, tayari Israel alikuwa na 5500 ambao tayari alikuwa anawashikilia.
Kwa hiyo ile kitendo cha Hamas kuchukua wa pili wa Israeli ilikuwa ni kujibu kile Israeli imekuwa kikifanya, kwa sababu Israeli kila siku ilikuwa inachukua 100, 200 mpaka wakafika 5500. Hawa wakachukua 200 ili kwa lengo moja kuwa tubadilishane sasa, kwa sababu nyinyi mna wetu na sisi tuna wenu.
Usitishwaji huu unaweza kuwa ndo mwanzo wa mchakato wa amani ya muda mrefu au ni hatua ya muda mfupi tu?
Kuna kazi bado hapa, kuna mchakato mkubwa upo, kwa sababu kuna kusudi la nchi, kuna kusudi la wanasiasa na kuna kusudi la mfadhili mkuu ambaye ni Marekani. Sasa hapa bado mchanganyiko unapoingia, kwa sababu ukiangalia kama kura za maoni zilizofanywa tarehe 16 na 17 ndani ya Israeli, juu ya 72% ya Waisraeli wamekubaliana na usitishaji, na ndio walikuwa wanautaka juu ya 72%. Hata waliopo kwenye muungano wa right wing ambao unaongoza serikali juu ya 52% pia na wenyewe walikuwa wanakubaliana na usitishaji. Lakini kuna swala la wanasiasa, malengo ya kisiasa. Unajua serikali ya Israeli ndio serikali pekee katika historia ya Israeli kuongozwa na Wazayuni. Yani serikali ya Israel haijawahi kuwa ya mrengo wa kulia moja kwa moja kama ilivyo hivi sasa. Mara kadhaa imebaki kuwa kama mrengo wa kulia, mrengo wa kati, yani wanacheza pale. Walikuwa hawajaenda sana kulia, lakini sasa hivi serikali inaongozwa na watu wa mrengo wa kulia zaidi. Sasa hawa malengo yao ni tofauti kiasi kisiasa, kuwa wao malengo yao ni kuchukua maeneo zaidi na zaidi ya ardhi ambayo inakuwa ya Palestina. Kuna swala la Marekani ambaye ndio mshirika mkuu na ndio anayesimamia vita. Trump yeye ana malengo zaidi ya hayo. Kwanza ukiangalia mfano vyombo vya habari vya Israeli vinaonyesha kama kuwa hakuna tena maelewano kati ya Trump na Netanyahu, na hii yote inatokana na visasi vya Trump. Unajua Trump walikuwa muda mrefu hawasemeshani kabla hajateuliwa kugombea. Unakumbuka Netanyahu alimpongeza Biden wakati Trump akipigania nafasi yake ya urais kuwa nimeibiwa, nimeibiwa, akampongeza wakati walishirikiana pamoja. Kwa hiyo Trump ni kama ameingia na kisasi chake kuwa ataendeleza usaidizi wake kwa Israel kwa sababu Israel ni sera kwa Marekani kuwa hawawezi kubadili, lakini kuna kitu ambacho anakitafuta kwa Netanyahu kuwa we huwezi kukipata unachokitaka kupitia hapa. Sasa ndio inabaki kuwa Netanyahu ili ajinusuru kisiasa ni lazima aendelee kubaki kwenye vita kwa ajili ya kuvuta muda, kwa sababu tayari mshirika wake mmoja Ben Gvir ambaye ni alikuwa waziri wa usalama wa taifa amewasilisha barua ya chama chake Otzma Yehudit kujiuzulu kwenye serikali na wabunge wake 6 wameondoka. Kwa hiyo hivi sasa muungano wa Netanyahu unaweza kusema kuwa una wabunge 62. Maanake wakati Gideon Sa'ar alivyoingia kwenye wizara ya mambo ya nje kuna wabunge 4 waliongezeka kutoka wale walikuwa awali wakawa 68. Sasa wabunge 6 hawapo, 62. Ana muungano wa wabunge wawili tu kudondoka serikali. Sasa mwingine Bezalel ambaye anamtishia kuidondosha serikali, ambaye waziri wa fedha, kama atatoa wabunge wake 7 serikali inadondoka. Kwa hiyo kuna malengo ambayo kuwa ni lazima yatimie. Sasa kama huyu atamkalia moja kwa moja kuwa nitatoa, nitatoa, atakuwa na hofu ya kudondoka serikali, anaweza kurudi kwenye vita. Akirudi kwenye vita atafanya ugomvi na Trump. Trump hataki arudi kwenye vita kwa sababu Trump anataka afanye biashara na Saudi Arabia. Saudi Arabia anapata shinikizo kubwa kwa nguvu ya umma. Trump mwambie huyo. Sio, umeelewa?
Kusimamisha mapigano.
Kusimamisha mapigano. Kwa hiyo kuna kizungumkuti kikubwa sana ambako kiko hapa katikati na yote ukiweza Marekani ana nguvu ya kuzuia haya yasitokee kwa nguvu, lakini Israel pia wanaweza wakakata kamba kwa sababu na wenyewe hawatabiriki. Wanaweza wakakata kamba kwa sababu kitu kimoja ambacho wanaamini kuwa bado tuna uwezo wa kupigana angalau hata kwa miezi miwili bila kuchukua silaha za Marekani kwa sababu tayari tunazo za kutosha. Tuendelee kujinusuru na hili, alafu baadaye tutakuja tuzungumze tena. Hilo wanalo.
Sawa, sasa kwa ujumla wake, kwa sababu muda nao ndio unakimbia, nini unakiona? Inawezekana kumaliza mapigano haya moja kwa moja au itabidi awamu awamu kama ambavyo makubaliano yamekuwa?
Mnakumbuka awali niliwahi kuambia kuwa hii vita ni ya Biden na Trump. Mmoja akikubali kushindwa kashindwa. Amelikubali Biden kumfuata Netanyahu alivyotaka na akashindwa. Angeamua kuchukua hatua alizozichukua Trump mara hii wakati ule Biden. Kwa sababu ukiangalia haya makubaliano, mfano haya makubaliano hakuna kifungu kilichobadilishwa kutoka kwenye waraka uliopelekwa Disemba 2023. Hakuna kilichobadilishwa. Na haya makubaliano ndio yale aliyatangaza Biden mwezi wa 5 ambayo akapeleka kwenye Baraza la Usalama, ni yale yale. Lakini kwa nini hayakuchukuliwa wakati huo yakapitishwa? Kwa sababu ilikuwa hamna nguvu ya kumsukuma Netanyahu.
Naam, RAHBY, tunakushukuru.
Muda nao unatutupa mkono wakati mwingine mara nyingine.
Shukran sana.
Naam.
Ni Ibrahim Rahby, mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati, tukizungumza kufuatia utekelezaji wa kusitishwa kwa mapigano katika vita vinavyoendelea Gaza. Kumbuka hii ni UFM inarusha matangazo yake kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tayari ni saa 10.